Unaitwa nani na uko hapa kwa ajili ya nini?
Naitwa Nell Kenneth, pia niko hapa kwa kumsupport kijana mwenzangu ama mtafutaji mwenzangu katika sherehe yake au hafla yake fupi hii ambayo ametambulisha albamu yake. Yani big up sana kwake, amejitahidi.
Wewe tukianza nyuma historia yako kidogo, na ushawahi kuwa Miss Mbeya, tuambie nini ambacho umejifunza kutoka huko, lakini pia na namna leo ambavyo umekuja kwa ajili ya kuweza kumsupport msanii.
Ya vitu ambavyo nimejifunza kwenye tasnia ya urembo, kwanza ni kujiamini, pili ni kujituma. Kwa sababu tunavyokuwa pamoja wasichana, unavyojua kambini, tunajifunza vitu mbalimbali, kila mmoja anakuja na malezi yake, tunaelimishana mahali kwa sababu ni elimu ya kujitambua ndio tulioipata zaidi zaidi ya kujituma sisi wenyewe.
Kwa muda gani umeshiriki umisi na umefika wapi katika level ipi kwenye swala zima la kushiriki masuala ya urembo?
Nilianza na ngazi ya mkoa, Miss Mbeya nikawa namba 2, nikafuata ngazi ya kanda nikawa namba 2 pia, lakini pia nilienda Miss Tanzania, lakini nilifanikiwa pia kuingia top 20 ya Miss Tanzania.
Na una ndoto pia za kuendelea kwenye masuala ya urembo au ndo baada ya kufikia hapo ikawa ni mwisho?
Hapana, mwakani nitashiriki tena. Nitashiriki kwa mwakani shindano lingine.
Nini tutarajie baada ya wewe kushiriki tena katika mashindano hayo yafuatayo?
Kwanza ni kama surprise nimeandaa kwa kufungua mwezi wa 9. Niseme tu ni surprise kwa Tanzania kwa sababu ni unajua masuala ya urembo ya play part sehemu nyingi. Kwa hiyo nimeandaa vitu vingi vingi vya kuwafanyia Watanzania. Kutokana na pia na mradi wangu utaotunza afya yako, jali afya yako. Nilianza na utapia mlo, kwa hiyo naendelea mbele pia nishafanya ya corona, lakini still naendelea mbele. Watanzania wawe na matumaini na mimi.
Na leo uko hapa, show nzima umeionaje ya uzinduzi wa albamu ya Green Boy?
Kwa kweli ni nzuri, sikutarajia kwa sababu toka naingia niliona kama vile naingia humu kama ni kawaida, lakini naona ni sherehe ambayo imepangwa kwanza, and then watu waliomo humu niseme ni watu maarufu, wengine ni watu ambao unakutana nao, vipaji mbalimbali vinagunduliwa humu mkoni, niseme ni kama mlango wa burudani.
Nini pengine ungependa kuambia wasanii wa Mbeya? Na tumeona humu kuna watu mbalimbali kama ulivyosema, na nini ambacho wangejifunza kupitia uzinduzi wa leo?
Kwa kweli ni kujituma, hicho cha kwanza. Nakumbuka hata ndani kimeongelewa kwamba haupo userious au mtu kujitambua kwamba anafanya nini. Kwa naomba wanaburudani wote au sana watu wanaojishughulisha na sanaa katika mkoa wangu huu wa Mbeya waongeze kasi ya kuweza kufanya bidii, kwa sababu najua sisi tuna vipaji vingi Mbeya, tumebarikiwa. Kwa hiyo naomba waendelee kuwa motivated kwa kuangalia mfano wa kijana mwenzetu. Kwa waendelee kuwa motivated pia, wasikate tamaa hata wanapovunjwa moyo, lakini wanatakiwa kustand. Yeah, ni hicho.